Habari za wakati huu, ni siku nyingine tena nakutana hapa ndani ya kipindi cha MEDICOUNTER tukiwa wazima kabisa na tayari kabisa tushajiandaa, kwani tunafahamu nini hasa ambacho kinaendelea kwa wakati huu. Karibu kwa kipindi cha MEDICOUNTER, kipindi ambacho ndio kinaanza sasa hivi. Utakuwa nami Dafrosa Posa kuletea kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana. Leo hii tutazungumzia ugonjwa wa homa ya ini, ugonjwa hatari kabisa ambao unatokana na virusi ambavyo huwa vinashambulia ini na matokeo yake huleta madhara ya muda mfupi ambao ni acute, lakini pia madhara ya muda mrefu ambao ni chronic. Na kibaya zaidi ni kwamba madhara haya ya muda mfupi yanaweza kupelekea mgonjwa akapata madhara ya muda mrefu na mwisho wa siku akapata hata saratani ya ini. Sasa kwa kuzungumzia ugonjwa huu kiundani kabisa, naye hapa Profesa Wambura Casmir kutoka hospitali ya Aga Khan ambayo iko jijini Dar es Salaam anakuja kutufundisha mengi kuhusiana na mada yetu hii ya siku ya leo ya homa ya ini. Fuatana naye basi uweze kujifunza na wewe ukapate kuwa mwalimu wa mtu mwingine.
Homa ya ini ni ugonjwa wa maambukizi ambapo kuna aina mbalimbali ya maambukizi ambayo yanaweza kuleta homa ya ini, lakini maambukizi ambayo ni makubwa na yanatisha na yanaleta athari kubwa ni kutokana na virusi ambavyo vinasababisha homa ya ini na viko katika vimepewa majina ya herufi. Kuna virusi A, B, C na D, viko vitano. Katika virusi hivi virusi A na E vinaambukiza kwa njia ya chakula na maji ambayo yamekuwa na wadudu hawa, na mara nyingi mwili unaweza ukapigana navyo vikapotea kabisa kwa asilimia kubwa zaidi ya 90. Kinga ya mwili ina uwezo wa kuvipoteza. Lakini virusi aina ya B na C ambavyo vinaambukizwa kwa njia ya kama mtu atakuwa na contact, atakuwa na atagusa damu ya mgonjwa, ataongezewa, hivi ni vigumu kutoka mwilini. Na kirusi D kinakuja kwa watu ambao wanakuwa tayari wameshapata kirusi cha aina ya B. Dalili kuu ya homa ya ini ni kwamba mgonjwa baada ya kupata maambukizo, ni wagonjwa wachache sana ambao hawataonesha dalili, lakini wengi wataonesha dalili. Dalili kubwa ni macho kuwa ya njano, au kama wakati mwingine ngozi, baadhi ya watu utaona kwamba ngozi nayo imekuwa ya njano. Mgonjwa ataona mkojo umebadilika rangi, umekuwa wa njano. Dalili nyingine kubwa ni kuchafuka kwa tumbo. Mgonjwa atakosa hamu ya kula, atapata kichefuchefu, atakuwa anatapika. Hizo ndo dalili kubwa sana za ugonjwa wa ini. Nyingine ni homa. Wagonjwa wengi watakuwa na homa na watashindwa kuvumilia vyakula vyenye mafuta mengi. Kwa hiyo nimesema kwa virusi A na E mwili una uwezo mkubwa sana wa kuweza kuvipoteza kabisa kwa kutumia kinga yake. Lakini virusi vya B na C hivi ni tatizo. Kwa mfano virusi vya aina ya C hivi vitakaa mwilini na vitaweza, mwili unaweza kushindwa kuvitoa kiurahisi. Kwa asilimia kama 75 hata 80, na sengine kwa watoto ni asilimia hata 90 wanaweza kushindwa kuvitoa na vikaingia kuwa sugu kwenye mwili na kuleta madhara. Aina ya B asilimia kama 5 ya watu watashindwa kabisa kuviondoa mwilini, na hii vivyo itapelekea kwa ugonjwa huu wa maambukizi ya virusi vya B kuendelea maishani mwao wote kama kutakuwa hakuna tiba. Ugonjwa wa ini hata kama tukiugundua mapema, wagonjwa hawa hawahitaji matibabu, kwa sababu tumeona kwamba mwili una uwezo mkubwa wa kupigana na virusi vya ugonjwa wa homa ya ini, lakini inahitaji wagonjwa unawapa kama msaada wa kupata maji, na kama ni homa unawatibu homa. Baada ya miezi 6 kwa A na B, A na E kama tulivyoona, wagonjwa wengi wataweza Safisha kabisa ugonjwa kutumia kinga yao. Lakini B na C tumeona kwamba kuna wagonjwa watashindwa kabisa kuwaondoa asilimia fulani, kuondoa wadudu. Hawa ndio ambao baada ya miezi 6 tutawafuatilia. Baada ya miezi 6 ukiona kwamba bado vile zile vipimo vya damu vinaonyesha kwamba bado wanawao wadudu, hao ndio wameingia kwenye ugonjwa sugu. Tunajua kwamba ugonjwa wa homa ya ini B na C kama tulivyosema kwamba ni ugonjwa ambao unaambukizwa kutokana na kugusa damu ya kuweza damu ile kuingia mwilini mwetu, damu ambayo imeambukizwa. Na vile vile kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha ni majimaji ya mwili, iwe ni majimaji ambayo yanapatikana kwenye sehemu za siri au hata mate. Na vile vile aina nyingine sio kwamba ni jasho, ila kama kutakuwa hata watu wanasuguana, labda wanagombana, hata watoto wadogo wanacheza, kukawa labda wamekwaruzana, hata sio lazima kwamba labda kwa kucha au nini, lakini msuguano tu wa ngozi, hasa kwa virusi vya B wanaweza wakapata. Lakini jasho lenyewe au kusalimiana na mgonjwa, hapana. Kama ngozi yako iko vizuri, haina mikwaruzo, na mgonjwa ngozi yake haina vikwaruzo, kwa hiyo hakuna kwamba kutakuwa na damu kutoka kwa mgonjwa kwenda labda kuingia kwenye mfumo wa damu wa mgonjwa mwingine, sio rahisi.
Tukiwa hapo hapo na daktari, hebu atuambie endapo itatokea mgonjwa ini lake likaharibika. Tunafahamu katika upande wa figo mgonjwa anakuwa anawekewa figo nyingine au anaanzishiwa dialysis na mambo mengine yanayofanana na hayo ili kuweza kumnusuru mgonjwa kwa wakati huo. Sasa kwa upande wa homa ya ini, ini likiharibika ni kitu gani kinafanyika ili kuweza kuokoa maisha ya mgonjwa huyo?
Kwanza kabisa ni matibabu ya vidonge, na kuna sindano. Sindano ni aina moja. Vidonge ndio ambavyo kuna vidonge ambavyo ni vimoja vimoja, lakini sasa hivi combination, mchanganyiko wa vidonge ndio ambao unatumika zaidi. Kwa upande wa virusi B, uwezo wa kupoteza kabisa ugonjwa huu ni vigumu, lakini unaweza kumpa mgonjwa dawa za vidonge na kuna nyingine ambazo unaweza kuchanganya na sindano vikapunguza sana ile idadi ya virusi au uwezo wao wa kuzaliana, na hivyo kusaidia matatizo ambayo yanaweza kutokana na ugonjwa wa ini. Kwa virusi C vipo vidonge vile vile na sindano, lakini sasa hivi inasisitizwa sana vidonge, ndio vimeonekana kwamba mchanganyiko mbalimbali inafanya kazi vizuri na inaweza kupoteza kabisa virusi vya C kutoka kwa mgonjwa. B ngumu kidogo kupotea kabisa. C uwezekano wa kupotea kabisa, lakini dawa zote ziko kwa ujumla kwa virusi B na C hadi 90% sasa hivi zinaweza kupoteza hivyo vidudu kwa hadi kwa 90%. Na hiyo ni tumezungumzia dawa za kuzuia virusi visizaane, kwa hiyo kuvipunguza na kuvidhoofisha. Kwanza visizaane na hata vyenyewe vidhoofike, visitoe madhara kwenye mwili. Lakini kuna upande mwingine ambapo ini sasa limeharibika. Kwanza unaweza kuingia kwenye hatua ya kwanza ambapo ini inaharibika ghafla, ambayo tunaita acute liver failure, ambayo inaweza kutokea mwanzoni mwanzoni pale au baadaye. Baadaye labda kinga ya mwili imepungua na kadhalika, au kutokana kwamba mtu labda amekunywa pombe akiwa na virusi hivi, kunywa pombe kupindukia, au magonjwa mengine hasa ya virusi vingine, au mtu akawa hata na magonjwa kwa mfano akapata ukimwi, ugonjwa utaingia kwenye kitu tunaita acute phase, ambapo utakuwa na unaweza kupata acute liver failure. Matibabu yake ni magumu sana, lakini yapo. Kitu cha pili ni ini linapozidi kuharibika, kuna hatua mbalimbali, lakini inaweza ikaingia kwenye hali fulani ambayo inaitwa liver cirrhosis. Ini inakuwa gumu na inakuwa limeharibika sana. Hii ni hali ambayo sasa ini kwa kweli limeshindwa kufanya kazi, na kuna hatua zake ambapo Mgonjwa anaweza kushauriwa kupandikizwa ini jingine. Kitu kingine ni hatua ambayo inaweza kuja ni ya saratani ya ini kutokana na hivi virusi vyote vya C na B ndio vina uwezo mkubwa sana, kwa pamoja vinasababisha asilimia kama 60 ya saratani za ini za wagonjwa wote wanaopata saratani ya ini. So unaweza kuangalia jinsi ambavyo ugonjwa huu ni hatari sana. Hapo sasa matibabu yake ni magumu, lakini miaka inavyokwenda matibabu zaidi yanakuja. Kuna dawa za kudia makali ya saratani ya ini, kuna matibabu mengine ya surgery na pia kuna matibabu ya upandikizi wa ini kama limepata saratani. Wagonjwa wa ukimwi uwezekano wao kupata maambukizi ni rahisi sana. Moja ni kwamba kinga yao imepungua, kwa hiyo ile uwezo wa kupigana na magonjwa umepungua. Kwa hiyo ugonjwa unapoingia, uwezekano wa kwamba kinga mwili itashindwa kuumaliza ni kubwa sana. Kwa hiyo pasenti yao kubwa, na inasemekana kwa wastani kama asilimia 30 watashindwa kuondoa ugonjwa huu, kwa hiyo utakuwa utaingia sugu. Na pili, ugonjwa wa ukimwi unaambatana na magonjwa mengine ya zinaa. Kwa hiyo ni rahisi sana mgonjwa wa ukimwi kupata magonjwa kama atakuwa amepata magonjwa ya zinaa ambayo yanapatikana kirahisi sana, na atakuwa na vidonda sehemu za siri, atapata kwa urahisi zaidi kuliko watu wengine. Alafu kwa mgonjwa ambaye ana ukimwi, ugonjwa huu utakuwa ni mkali zaidi na kuleta madhara zaidi. Na kumbuka kwamba unaingia kirahisi sana kuwa sugu kuliko wagonjwa wengine ambao hawana ugonjwa wa ukimwi. Mgonjwa ambaye ana vigezo vinaonekana kwamba apatiwe ini, kuna mambo mbalimbali ambayo yanatakiwa azingatiwe, na ini litapatikana kutoka kwa binadamu mwingine, na binadamu lazima awe karibu sana kimfanano wa mwili na mgonjwa. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa ni ndugu wa karibu sana. Moja, unaweza ukapata kipande cha ini na kupandikiza kwa mgonjwa, lakini kumbuka haya maini ambayo yameharibika sana yatahitaji kupandikiza ini zima. Kuna wagonjwa wengine katika virusi B inabidi watumie dawa maishani mwao yote, lakini C ambayo tumesema kuna uwezekano wa kupoteza kabisa virusi wao, kwa mfano baada ya kuna zile dawa za miezi kama 6, tuseme kwa mfano miezi 9, wakifikisha hiyo miezi unakuwa unawafuatilia, unafanya vipimo mbalimbali vya damu na kadhalika. Kwa hiyo wanaweza wakasimama kabisa hizo dawa, na pasenti yao kubwa, asilimia yao kubwa wanasimama moja kwa moja kwa C, na wanakuwa tu wanawafuatilia maisha yao yote, na wanaweza wasihitaji dawa. Kwa hiyo B kuna asilimia fulani itabidi watumie dawa maishani mwao yote, na kuna wengine ambapo wataweza kuwa wamedhibiti, wamecontrol, wamedhibiti ugonjwa ambapo hawatahitaji dawa. Tutazungumzia watoto ambao wanazaliwa na kina mama ambao wameathirika. Wanaweza kaambukizwa wakiwa bado wako kwenye mfuko wa uzazi, lakini mara nyingi ni wakati wa kuzaliwa. Kwa hiyo kundi la kwanza ni watoto. Kundi la pili ni watu wote ambao katika shughuli zao, aidha kazi au maisha, wanakuwa wanashughulika labda na kugusa damu au vifaa vyenye ncha kali ambavyo vinaweza labda vinatumika labda kwa matumizi mbalimbali. Kwa mfano wafanyakazi wa hospitali, madaktari wapasuaji, wafanyakazi wa manesi wanashughulika na mambo ya sindano, madaktari kwa ujumla na wanashughulika na mambo ya sindano, kumchoma mgonjwa, watu wa maabara, wafanyakazi wa maabara na kadhalika. Alafu Kwa mfano kwa shughuli zetu ambazo sio za kihospitali, kuna watu ambao wanashughulika labda kutoboa masikio, watu wanashughulika na mambo ya kutengeneza urembo tattoo, na kwenye masaluni watu wanashughulika labda kunyoa ndevu na kadhalika. Na kuna kundi lingine ni la kwa mfano watu ambao wanauza miili yao. Hili ni kundi lingine ambalo linaathirika sana kama hawatatumia kinga kama kondom. Kwa hiyo mtu yote ambaye ana wapenzi wengi anaweza akapata hili tatizo kirahisi sana, hasa virusi B zaidi ya C. Vile virusi vingine tumesema wenyewe ni uambukizaji wake ni aina nyingine. Kundi kwa mfano la watu ambao wanatumia madawa ya kulevya, hawa unakumbuka nao labda tungeweka kwenye ile kundi la watu wanatumia sindano. Kama watatumia sindano hiyo hiyo na moja wapo atakuwa amepata maambukizi, basi wanaweza kaambukizana. Kundi lingine ni ya wagonjwa ambao kwa bahati mbaya wanahitaji kuongezewa damu mara kwa mara, kama ugonjwa ambao unaitwa sickle cell, wanahitaji kuongezewa damu mara kwa mara na kadhalika. Hao wanaingia kwenye kundi la ambao watu kundi ambalo wanaweza wakapata magonjwa kirahisi sana. Lipo kundi la wafungwa, kutokana na mfumo wa maisha yao na tabia ambazo wanaweza wakazipata kule, linaathirika na lenyewe zaidi. Lipo kundi la wenzetu ambapo wanaume kwa wanaume wanajamiana, nayo ni kundi ambalo linaathirika zaidi. Lipo kundi la wagonjwa kwa mfano wanaopata matibabu ya mashine ya kusafisha figo, au ni wagonjwa ambao figo zimeshindwa kufanya kazi au kwa muda au kwa kudumu. Hepatitis B, yani virusi B vina chanjo. Kwa hiyo chanjo kwa virusi B ni muhimu sana. Lakini tukiangalia tunazungumzia kinga, prevention. Na hasa ndio kauli mbiu ya mwaka huu ya Shirika la Afya Duniani. Kuzuia, kutoa elimu, kutoa kinga, kupima, screening, kupima, kutambua wagonjwa ambao wanaishi na hasa virusi hivi bila kujijua, ambayo inasemekana ni kama asilimia 90 duniani kote. Wagonjwa ambao wanajulikana ni asilimia 10 tu, asilimia 90 hawajulikani. Kwa hiyo ni hatua muhimu sana. Hatua nyingine tumeona kwamba miaka hivi karibuni, kuanzia miaka ya 80 lakini hasa miaka ya 90, ndio ambapo dawa madhubuti na 2000 zimepitishwa kwamba zinaweza kutibu virusi B na C. Ilikuwa ni shida sana. Tutashirikiana na Shirika la Afya Duniani ambalo mwaka huu inakuja na kauli mbiu ya kuwatafuta mamilioni ambao hawapo kwa kuwapima, kuwapa elimu, kuwatibu, kuwaelekeza njia nzuri za kuepusha kuambukiza wengine, na ina nia ya kutokomeza kwa asilimia 90. Kwanza kuwatambua hii asilimia 90 isiyotambuliwa ya wagonjwa ambao wanaishi kwa virusi bila kujitambua, na asilimia 90 kuzuia maambukizi kwa asilimia 90. Na vile vile kujaribu kupunguza maambukizi mapya kwa asilimia 90 kufikia mwaka 2030.
Sasa ni wasaa wa kipengele cha maabara, tukaangalie kipimo cha pressure, kwani wengi wetu tumekuwa tukipima pressure bila kujua ya kuwa nini hasa kinafanyika katika zoezi zima la upimaji wa pressure. Unakuwa tu unafungwa kifaa, baada ya hapo nesi ama muuguzi anakuwa anafanya kama kupampu hivi na kile kifaa kinakuwa kinajaa haraka haraka. Je, zoezi lile ni kitu gani? Lakini pia kwa kufanya vile inamaanisha nini? Fuatana nami basi katika kipengele hiki cha maabara uweze kufahamu mengi juu ya kipimo hiki cha pressure.
Leo tutazungumzia kuhusu BP machine na namna ya kumpima mgonjwa.
BP mashine ni mashine ambayo imetengenezwa kitaalamu kwa ajili ya kupima mgonjwa kujua mapigo yake yakoje ili muwezeshe kujua kama yuko sawasawa au ana tatizo. Na katika BP mashine ziko za aina mbili. Kuna manual ambayo ndio hii hapa unaiona, alafu pia kuna digital hizi. Zote zinafanya kazi sawasawa. Kwa hiyo sasa hivi nataka nitumie hii manual muone jinsi tunavyopima mapigo ya mgonjwa. Kabla ya kupima ni vizuri uhakikishe kwanza upate mshipa ule wa damu unapita wapi, ndio hapo unapoweza kuweka ile stethoscope yako upate yale mapigo yanavyokwenda. Kwa hiyo nikiangalia hivi hapa nimeshayapata. Kwa hiyo sasa nachukua hii mashine yangu nafunga mkono wa mgonjwa vizuri ili niweze kumpima. Kwa hiyo sasa nimeshamaliza kumfunga mgonjwa hivi, huyu kidogo ni kumpa ndio maana mkono ukai sawa sawa. Kwa hiyo nachukua hii stethoscope yangu naweka masikioni, nakuja hapa napima ule mshipa wa yale mapigo ya moyo yanapita wapi. Nimeshayapata, naweka stethoscope yangu hapa, nashika hii, naanza kupampu ili nijue mapigo yake yanakwendaje. Sasa nikija kwenye hii digital narudia kukupima, naomba usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Kaa hivi vizuri, unamfunga hapa vizuri. Katika kufunga hii bomba hili lazima uhakikishe linalala kwenye yale mapigo ya mgonjwa ili uweze kupata vizuri hapa. Kwa hiyo nishamaliza kumfunga hivi, nakuja kwenye mashine yangu hapa na seti. Umeona majibu niliyopata huku ndio haya niliyopata huku. Huku ilikuwa 110, hapa iko 112, huku kwa 60 na huku ilikuwa kwa 61. Kwa hiyo ziko ni karibu sawa. Presha ya kawaida kwa mtu ambaye hana shida yoyote inatakiwa kuwa 120 au 100 na, ya juu iwe 120 au 110 kwa 80 kwa 70, hata kwa 60 bado sio mbaya. Lakini ya juu inapozidi 120 kaja kwenye 130 na 40 au mpaka 170 wengine, alafu ya chini ikawa 90 au 100 au 100 na, ina maana huyu mgonjwa ana tatizo, anahitaji amuone daktari wa moyo ili aweze kumtibia. Presha ya kushuka ina maana unaweza kukuta ni mtu ni umbile lake tangu alivyozaliwa, lakini mwingine unakuta kwa mfano wamama wajawazito mara nyingi unakuta ana presha ya kushuka. Kwa hiyo akiwa na presha ya kushuka ina maana anahitaji tiba kwa daktari, inabidi umrefer aende kwa daktari akapate tiba sahihi. Ile presha ya kupanda inawezekana huyu mtu ana shida, ina maana kwamba moyo wake hauko sawa sawa. Na hasa kwa wajawazito unakuta mara nyingine presha inashuka, mwingine inapanda au inakuwa kawaida. Au mtu tu wa kawaida kama mimi hivi naweza nikawa na presha ya kupanda. Kwa maana nini? Inakuja hasa kwenye umri. Umri unapokwenda sana, mtu ana presha yake inaweza ikapanda, au mwingine inapanda kutokana na tatizo alilo nalo mwilini. Kwa maana hiyo mtu wa namna hiyo inabidi umpeleke kwa daktari husika ili aweze kumtibia, apate tiba sahihi, aweze kukaa sawa kama watu wengine. Unapoanza dawa ya pressure, once daktari anapokuambia wewe una shida ya pressure, akikuanzishia dawa hutakiwi kuacha hata siku moja. Ni vizuri ufuate daktari anavyokuambia, meza dawa kwa labda ni asubuhi, mchana na jioni, au ni mara mbili kwa siku, na usipuuzie hata siku moja, kwa sababu unapoacha ikipanda zaidi inakuletea shida. Hutakiwi kuacha hata siku moja. Na anapokuambia njoo kliniki siku fulani, utaenda, ataangalia maendeleo yako, yawezekana akakuongezea kulingana na pressure atakavyoiona au akakupunguzia kulingana na pressure yako atakavyokuwa anaiona. Dalili zitakazo kuonyesha kwamba pressure imepanda, utasikia kichwa kinauma sana, na ukishika mishipa huku unasikia inapiga hivi kwa nguvu. Alafu utasikia umechoka sana, na wakati mwingine utajisikia husikii kufanya chochote. Kwa hiyo utaona hapa nahisi kama pressure yangu imepanda. Kwa hiyo inabidi uende kwa daktari ili akutibie. Ikishuka pia utasikia umechoka, jasho linakutoka, mwili hauna nguvu. Na mapigo ya moyo utasikia yanaenda haraka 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 haraka. Kwa hiyo hapo utaona kama pressure yangu, mbona kama pressure leo nasikia haiko sawa sawa, inabidi umtafute daktari.
Kumbe.
Kufikia hapo kipindi cha MEDICOUNTER hakina la ziada, ni kuacha dondoo ya siku ya leo mpaka wiki ijayo. Jina langu Dafrosa Prosper, ndio kuangalia vipindi mbalimbali vinavyorushwa hapa Azam TV ya Azam TV, burudani kwa wote.
Wiki hii kwenye dondoo tutaongelea utunzaji wa kucha ili zisishambuliwe na fangasi ambao mara nyingi huwapata sana akina dada, hasa wanaobandika kucha. Wengi utawasikia wakisema ni mdudu bila kujua kuwa huenda wameshambuliwa na fungus. Sasa ufanyeje ili kuziepusha kucha zako na fungus? Limao na mafuta ya mzaituni, tiba na ulinzi tosha utaupata huku kwenye limao na mafuta ya mzaituni. Chukua kiasi kidogo cha maji ya limao, changanya na mafuta ya mzaituni, acha kwa muda wa dakika 30, kisha osha kucha zako. Ukimaliza zifute, kisha paka mafuta ya mzaituni, alafu fanya kama unazimasaji. Lakini pia unaweza kutumia limao tu kusugua kucha zako mara kwa mara ili kuzipa ulinzi. Mafuta ya chungwa. Nikisema mafuta yatokanayo na chungwa, mtu huwezi kuamini, lakini yapo na ni mafuta mazuri kwa ulinzi wa kucha zako. Kila mara, hasa ukiona dalili mbaya kwenye kucha zako, hakikisha unapaka juu na ndani ya kucha, sehemu kucha inapoanzia kukua. Acha kwa muda dakika 30 kisha osha. Kama una tatizo tayari, tumia mara 2 mpaka 3 kwa siku.